Mmejiachia sana. Hichi nilichokionyesha leo, maanake nikiangalia bango lenu pale nasema kwamba mmejiongeza kwa kweli. Lakini mimi kama rais wa ZFF, shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, huu mpira siwezi kutengeneza peke yangu. Katika uongozi wangu nimesema kwamba nitatumia falsafa ya ushirikishaji. Lazima tushirikiane kutengeneza mpira wetu. Niseme tu waziri wangu niko naye bega kwa bega, na niseme waziri kijana na mimi pia rais kijana, tunakubaliana katika engo yetu ya kutengeneza mpira wetu, sababu yeye ana michezo mingi, lakini mimi niko kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Amenikamata vya kutosha na ku make sure kwamba mpira wa miguu unarudi katika hadhi yake. Lakini kwa sababu timu yake na yeye iko imara, tunaye mlezi Mwalimu Hamisi na katibu mkuu wa wizara hiyo mwanadada yuko vizuri naye na viongozi wengine kwa kweli wanashirikiana, na nimeona kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni vyema tukashirikiana zaidi ili tupate kutengeneza mpira wetu huu. Nirudi kwenu nyinyi kama Nuru. Unajua kuna kitu lazima mkielewe. Shirikisho la mpira wa miguu lipo kwa ajili ya kushughulikia vilabu vyote vya mpira wa miguu kuanzia juu mpaka chini. Lakini timu kama timu inataka ijue majukumu yake. Hili leo mlilofanya hapa ni jukumu lenu kuhabarisha umma kwamba mpira sasa hivi Zanzibar umerejea, lakini pia kutafuta namna nyingine yote ya kutafuta fund kwa ajili ya kufanya utaratibu mzuri wa timu yenu. Mwanahabari wenu alizungumza hapa kwamba kuna changamoto za usajili na vitu vingine vingine tofauti tofauti huko, na alitoa kidogo kama ombi kuona shirikisho la mpira lipo hapa, lakini wizara ipo, lakini na mheshimiwa makamu wa kwanza yupo. Alihisi kwa maana kwamba kuna kitu tutaweza kukifanya kwa pamoja kusaidia timu An-Nur. Niseme sisi kama federation kupitia wizara yangu pendwa na waziri wangu mpendwa, kuna vitu vingi tumevifanya kwa ajili ya kuona vilabu navyo tunavisaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini jukumu la usajili mchezaji bora au mchezaji mzuri kwenye timu yenu ni jukumu lenu nyinyi. Na ndio maana tukasema kwamba sisi tukisema tuseme tushughulikie timu za taifa, tushughulikie timu za vilabu vyote, itakuwa ni ngumu kwa upande wetu. Lakini hatukuacheni mkono, na ndio maana tumesema tumefanya harambee, tumepata some amount kwa ajili ya kusaidia timu zetu. Lakini niseme jukumu jingine kubwa mnalo nyinyi la kuona timu ile sustainability inapatikana kupitia nyinyi wenyewe. Sisi tumejipanga kukushaurini kwa sababu tunayo timu ya Media and Marketing, kukupeni elimu namna gani naweza mkafika watu kukusaidieni kwa namna moja au nyingine. Lakini nimalizie kwa sababu nimeomba nitoe salamu tu hapa na mengi, lakini nasema kwa ufupi, kuna issue imeizungumza kuhusu elimu kwa makocha ambao watafundisha timu zenu. Kiukweli mara hii tumeweka kidogo utaratibu na kanuni mara hii ipo nyepesi na ipo wazi, lakini tunaenda kuifanyia kazi kweli kweli. Na tunasema timu tusidharau chini, kwa sababu ukisema chini afundishe mtu yoyote tu ambaye hana sifa, hatuwezi kuviboresha vile vipaji ambavyo watoto wetu wanavyo. Kule pia tunataka makocha wenye sifa wafundishe kule, na ndio maana sisi kama federation tumeshaandaa kozi kupitia TD wetu, technical director wetu pale, tofauti tofauti. Tumemaliza juzi tu kozi ya goalkeeping level 3, lakini kuna kozi nyingine zinakuja, na tumefanya hivi tufanye wenyewe hapa kwa sababu ya gharama. Watu wengi walikuwa wanafuata kozi Dar es Salaam. Dar es Salaam zile gharama zake zinakuwa kubwa. Sisi kama federation tumeamua tufanye hapa hapa. Kama tutaita walimu kutoka kule wakaja huku, lakini tutazifanya hapa hapa kupunguza zile costs. Lakini na nyinyi sasa muwe chachu kuwabaharisha vilabu vingine wajitahidi kama mlivyojitahidi nyinyi. Na kwa sababu wakijitahidi kama mlivyojitahidi nyinyi, tutakuwa na vilabu bora vyenye wachezaji bora ambao wachezaji hao hata tukiwauza tutapata income ambayo itasaidia kwenye vilabu vyetu. Kwa kumalizia, mmetoa lalamiko hapa kidogo kusema kwamba timu kwenye kufanya mazoezi, uwanja hivi uwanja hivi. Unajua tume overlook, na overlook tuna miss something behind. Ni hivi, timu ili ipate usajili vigezo lazima viwepo, lazima ina uwanja wa kufanya mazoezi. Lakini kwa sababu kidogo tumeteleza hapo, na ndio maana tuna vilabu vingi, Lakini pa kufanya mazoezi hawana. Hivi kweli klabu kama itakuwa pa kufanya mazoezi itakuwa ina ubora kutosha? Lazima tuliangalie tena hili. Na naibu, nafikiria kwa ueledi wako tushalizungumza hili. Ni vyema bora tukawa tuna vilabu viko strong vichache na mpira uwe bora zaidi kuliko kuna vilabu vingi ambavyo hata pa kufanya mazoezi havina, inakuwa kidogo tabu. Lazima tukae tafakari namna gani ya kuhandle hili ili tushirikiane. Lakini sio kama nimesema hivi labda ndio vilabu vingine vitakuwa havina nafasi tena. Hapana, tunaangalia klabu ipi iliyokuwa bora kwa ajili ya kuleta ule mpira bora, nchi yetu ikatambulika na duniani kote. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kusikiliza.